Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mada kwa kina inamulika harakati za kusongesha malengo ya maendeleo endelevu Zanzibar, na utamsikia mke wa rais wa visiwa hivyo. Na katika mashinani, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, atoa kauli kuhusu hali ya Ukraine. Tafadhali baki nami. Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika mada kwa kina ambayo leo inamulika malengo ya maendeleo endelevu SDGs na jitihada zinazofanywa na mke wa rais wa Zanzibar kusongesha malengo hayo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la afya ulimwenguni WHO na la kuhudumia watoto UNICEF, na wadau wao wametoa wito kwa serikali, wahudumu wa afya na tasnia nzima inayohusika na vyakula vya watoto kutekeleza kikamilifu na kutii mahitaji ya kanuni za kiafya baada ya utafiti kuonyesha kuwa wateja wamekuwa wakilengwa na ushawishi wa biashara kutoka kwa makampuni ya maziwa ya viwandani ambayo mengi yanakiuka viwango vya kimataifa vya ulishaji wa watoto wachanga. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali kukamatwa kwa wafanyakazi wanne wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA. Taarifa inasema wafanyakazi hao walikamatwa na polisi wa CAR katika mji mkuu wa nchi hiyo Bangui Jumatatu ya tarehe 21 mwezi huu wa Februari walipokuwa wakimsindikiza afisa mkuu wa MINUSCA. Na ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP imesema moto wa misitu unatarajiwa kuongezeka kwa 50% kufikia mwishoni mwa karne hii, yani mwaka 2100. Utafiti huo pia umeonyesha hata katika eneo la Arctic ambalo liko kaskazini mwa dunia na kawaida lina baridi kali, na pia maeneo mengine ambayo ya hapo awali hayakuathiriwa sasa yamo katika hatari kubwa ya kukabiliwa na moto. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutamsikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumzia hali ya sasa ya Ukraine. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika maeneo mbalimbali duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaelekea visiwani Zanzibar nchini Tanzania, ambapo ikiwa imesalia chini ya miaka 8 ulimwengu kufikia ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, juhudi zinafanyika kwa hali na mali kuhakikisha jamii zinafikia malengo hayo kabla ya wakati huo. Miongoni mwa wanaharakati wa kupigia upatu malengo hayo ni mke wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bi Mariam Mwinyi, ambaye mwishoni mwa wiki amezindua wakfu au taasisi maalum ijulikanayo kama Zanzibar Maisha Bora Foundation. Je, wakfu huo utajikita na nini hasa katika kusongesha SDGs na nini kimemsukuma hata kuchukua hatua hiyo sasa? Amezungumza na Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili kujibu yote hayo.
Asante sana Bi Mariam Mwinyi kwa kutupa fursa hii ya kuzungumza na UN News Kiswahili. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwanza hongera sana kwa uzinduzi wa mfuko au unaweza kusema wakfu au taasisi kwa ajili ya maendeleo endelevu kuleta maisha bora kwa Wazanzibari wote. Hongera. Lakini pengine nini kilikusukuma hata ukaamua sasa unataka kuanzisha wakfu huu au mfuko huu?
Asante. La kwanza ni nafasi yangu kama mke wa rais. Ninafahamu ni nafasi kubwa, ni nafasi ambayo ina wajibu wa kuisaidia jamii. Kwa hiyo nilijitafakari, nikaona nina nafasi ya kuisaidia jamii yangu na ni nafasi kubwa ya ushawishi. Na vile vile ni ule Pia utashi wangu wa kuona kwamba ni namna gani ninamsaidia mwanamke wa Kizanzibari kuendelea zaidi, ilikuwa ni kiuchumi nilifikiria, na kuweza kuchangia maendeleo ya nchi yake, especially kwenye uchumi wa buluu. Na la tatu ni nilimtakia mwanamke maisha bora, kwanza yeye, alafu jamii na familia yake na jamii. Nilitamani nione ana maisha bora katika familia yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifikiria vikanisukuma kuona kwamba lazima nianzishe chombo hiki ili na mimi niweze kuchangia maendeleo ya Zanzibar.
Kwa nini uliona mwanamke au kundi hili la mwanamke ndio muhimu zaidi kulipa fursa hiyo?
La kwanza kubwa, mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni dada. Kwa hiyo nafasi yangu katika familia yangu na katika jamii kwa ujumla naifahamu, na ninaamini kabisa kupitia mwanamke maendeleo endelevu ni rahisi sana kupatikana na kuwezekana kutokana na nafasi ya mwanamke. Pia sio hilo tu, na ukweli pia tukiangalia idadi ya watu wa Zanzibar, wanawake ni 51.4%. Kwa hiyo niliona ni idadi kubwa sana ambayo ikichangia kikamilifu katika maendeleo, basi yale maendeleo endelevu ni rahisi. Lakini sikumwacha mwanamke peke yake. Huwezi kuongelea mwanamke bila mtoto, bila vijana. Kwa hiyo ni haya makundi mengine pia nikayaona ni lazima niyachukue kutokana na umuhimu wake katika jamii. Kwanza, watoto chini ya miaka 15 Zanzibar ni 42%. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Na vile vile vijana pia ni 36%, tunaongea kuhusu takriban miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo nililitizama hilo pia kwa mtazamo huo, nikaona hawa ni wengi sana pia. Kwa hiyo pia katika mipango ya taasisi hii lazima na wao wajumuike. Kwa hiyo kiujumla taasisi yetu si mwanamke tu, ni mwanamke nilianza naye kwa fikra, lakini akazaliwa na kijana na watoto.
Yapi ambayo watafaidika nayo kutokana na wakfu huu?
Kwa kuanzia, tumeona tuna maeneo kama matatu tuliapa kipaumbele. La kwanza kabisa likiwa ni kumwezesha mwanamke kiuchumi, na lengo lingine lilikuwa ni afya ya mama na mtoto, kwa sababu vyote tumeona vina connectivity, vinaungana pamoja. Na swala lingine tuliona kwamba na lenyewe linaonekana kama ni challenge, linaleta matatizo, ni swala zima ila la kupinga ukatili, udhalilishaji kwa wanawake. Haya ni maeneo ambayo sisi taasisi yetu imetoa kipaumbele tuanze kwa kuanza nayo, lakini tuna uhakika tutafanya na mengine zaidi, lakini haya ndio tutakayoanza nayo.
Na sasa mtachagua vipi wanawake na vijana? Mtakuwa mkipita labda mitaani au mnaangalia vikundi mbalimbali?
Tayari tumeshaangalia vikundi mbalimbali vya wanawake, na kuna kundi ambalo limenivutia katika kuwasaidia kiuchumi ni kundi la mama wakulima wa mwani. Hili ni kundi ambalo kwa kweli lilinivutia kwa sababu moja kubwa, kwa ukulima wa mwani wa Zanzibar wote, wakulima wote 98% ni wanawake, na wengi ni wale wanawake wako kwenye mazingira magumu. Lakini vile vile tumeangalia upande wa afya ya mama na mtoto. Tunataka kuangalia watoto wa chini ya miaka 5. Ni kundi moja ambalo pia tunaweka nguvu zetu, na ni kwa sababu kubwa pia kuna tatizo kubwa la udumavu. Kila mtoto mmoja kati ya watoto watano chini ya miaka 5 ana udumavu Zanzibar. Na kuna sababu nyingi, na nadhani sababu zinaanza toka mtoto yuko tumboni. Kwa hiyo hapo tumeona tutaanza toka afya ya mama mpaka na mtoto chini ya miaka 5. Eneo letu lingine ni hili swala zima la udhalilishaji, ambayo pia tumechagua watoto kundi la bale au watoto adolescents ndio tutakaoanza nao.
Na tukija hapo katika hilo swala la ukatili kwa watoto, Zanzibar kumekuwa na changamoto ya masuala ya ubakaji na ulawiti hasa kwa watoto. Kwa hiyo hili pia utalipa kipaumbele.
Kwa uhakika utalipa kipaumbele, na labda tu niseme serikali ya awamu ya 8 hii imeliona kama ni janga, na tayari Imeweka mikakati madhubuti na imeipa kipaumbele kikubwa kama vile kuweka mahakama maalum. Sasa hivi Zanzibar kuna mahakama maalum ya kushughulikia swala hili. Vile vile imeweka sheria ya kuondoa dhamana. Kesi yote ikipelekwa tu polisi, basi huyu mtu akikamatwa hatolewi mpaka kesi ishe. Na hili wamefanya makusudi ili kuzuia, mara nyingi wakipata dhamana wanatoka nje wanaenda kuharibu ushahidi, kesi zinakuwa zinakwama. Lakini sisi pia tumeona kuna mwanya ambao tunaweza kuingia kusaidia. Sehemu ambayo sisi tumeamua kuingia kwanza ni kwa huyu kijana adolescent. Tunataka tumjenge kujiamini, kujitambua na kujilinda. Kwa hiyo sisi tutakuwa na kundi hilo la kuweza kuwafundisha hawa vijana kujilinda na kuona viashiria vyovyote vya hatari, lakini vile vile waweze kusema tatizo likitokea, wasifiche, kuona kwamba hili jambo ni baya na lazima liseme, kwa sababu kama tunavyofahamu tamaduni zetu, kuna mambo yanaonekana kama ni usiri, ni ya kuficha. Na tumeliona hili hapa, lazima kwa njia moja au nyingine tumshirikishe mzazi, especially mama, kwamba na yeye asifumbie macho au akakubali tu kudanganywa wazazi kwamba hili jambo ni la aibu, zawadi kidogo yaishe. Tunataka kuvunja huo ukimya. Na vile vile tumeona kikwazo kingine, wengine wanasema okay, tukisema na mara nyingi mambo hayo tukumbuke, Flora, ni mambo yanafanyika mara nyingi ndani ya familia, labda mtendaji ni uncle au ni mjomba, kaka, unaona. Sasa anasema nikisema natengeneza mgogoro na familia, itakuwaje? Labda nitakwenda wapi? Sasa hili ni jambo pia sisi limetuumiza kichwa, na tukaona tunaweza tukatafuta kama njia ya kuwahifadhi hawa wahanga au waathirika wa jambo hili kwa muda fulani, ili kuwapa matumaini tena na kuwajenga tena wakaanze maisha yao. Kwa hiyo tuna utaratibu pia tunataka tuufanye, kuna kitu kinaitwa safe house, nyumba salama. Tukiwaweka kwa muda mfupi pale wa matatizo na kuweza kuwatayarisha, tuwape msaada wa kisaikolojia ili wakitoka pale awe ametoka na akili mpya. Na pia tunataka tuwajenge pia, tuwape uwezo fulani, tuwajenge skills, tuwape skills ya kufanya kuanza maisha upya, kwa sababu wengine maana yake kusema inaweza kuwa na maana ndio ndoa imekufa. Kwa hiyo kumwambia mama, unaweza ukaanza tena, unaweza ukasimama tena, tuko na wewe.
Matarajio yako hasa katika wakfu huu ni yapi?
La kwanza kabisa ni hawa wa mama waweze kupata maendeleo ya kiuchumi. La kwanza huo mwani wenyewe kuweza kutangaza vizuri, kuwapatia masoko. Kwa hiyo wao, ina maana matarajio yetu sisi ni kuongeza kipato kwa wale wa mama, na tuna imani kubwa tukiongeza kipato kwa mama tumeongeza kipato kwa familia, ina maana tumeongeza chakula katika familia, na mwisho wa siku narudi kwenye lengo langu lile la kusema tayari nataka maisha ya familia yaboreke, pata maisha bora. Na kwa makundi yale mengine vile vile, mfano kwenye afya, ni kuhakikisha kwamba sasa watoto wanaozaliwa na wao chini ya miaka 5 wanakuwa na afya bora, na maana ndo tunajenga taifa lililo bora. Unajua mtoto mwenye ulemavu hata kusoma, hata akiingia darasani, maana kudumaa anadumaa mpaka akili. Kwa hiyo hata zile ndoto zake hafikii tena. Kwa hiyo tutaenda pia kuleta maendeleo kwa maana ya kwamba watoto watasoma vizuri, watafikia ndoto zao, na mwisho wa siku tutaendeleza taifa letu.
Upi wito wako hasa katika kuhakikisha swala hili la maendeleo yanakuwa ni maendeleo ya wote kama unavyosema, maisha bora kwa Wazanzibari wote?
La kwanza, tufanye kazi kwa bidii na tuweze kuona fursa ambazo ziko mbele yetu. Na tuna bahati sana, naona akina mama, niseme kwa ujumla, sasa hivi kuna fursa nyingi sana. Serikali ya awamu ya 8 imejipanga kweli kweli kuja na mikakati mingi ya kuwawezesha hawa akina mama, vijana, kuna mikopo mbalimbali. Kwa hiyo waweze kuziona hizi fursa, wajifunze na wafanye kazi kwa bidii ili kwa kweli tuweze kupata haya maendeleo endelevu na akina mama wajikwamue na taifa letu liendelee, ustawi wa toka familia mpaka jamii nzima ya Wazanzibari kwa ujumla.
Asante sana na kushukuru sana. Huyu ni Mariam Mwinyi, ni mke wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Shukrani sana kwa kutupa fursa ya kuzungumza nasi siku hii ya leo, na tunakutakia kila laheri katika foundation yako. Asante.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri Bi Mariam Mwinyi katika jitihada hizo, na shukran Flora Nducha kwa mahojiano haya maalum. Na sasa ni mashinani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema uamuzi wa nchi ya Urusi kutambua kile kinachoitwa uhuru wa maeneo fulani ya nchi ya Ukraine na kupeleka majeshi yake ni kinyume cha sheria za kimataifa.
Let me be clear. The decision of the Russian Federation to recognize the so-called independence of certain areas of Donetsk and Luhansk regions is a violation of the territorial integrity and sovereignty.
Nataka kusema wazi, uamuzi wa Urusi kutambua kile kinachoitwa uhuru wa maeneo fulani ya mikoa ya Donetsk na Luhansk ni ukiukwaji wa uadilifu wa eneo na uhuru wa Ukraine. Hatua hiyo ya upande mmoja inakinzana moja kwa moja na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa na haiendani na kile kinachoitwa tamko la mahusiano ya kirafiki la Baraza Kuu ambalo Mahakama ya Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya haki ICJ imetaja mara kwa mara kuwa linawakilisha sheria za kimataifa.
Such a unilateral measure conflicts directly with the principles of the Charter of the United Nations and is inconsistent with the so-called Friendly Relations Declaration of the General Assembly, which the International Court of Justice has repeatedly cited as written.
Tukio hili ni pigo la kifo kwa makubaliano ya Minsk yaliyoidhinishwa na Baraza la Usalama.
Principles of the Charter are not an à la carte menu.
Kanuni za mikataba ya Umoja wa Mataifa si orodha ya vyakula.
They cannot be applied selectively.
Nchi wanachama wamezikubali zote na lazima zitumike zote.
Member states have accepted them all and they must apply them all.
Shukrani sana Katibu Mkuu Guterres kwa ujumbe huo. Tunaiombea amani Ukraine. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa nyingine mbalimbali, na vile vile kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo. Na pia tafadhali subscribe kwenye hiyo news YouTube channel yetu Habari za UN ili kupata video tunazokuandalia kutoka Umoja wa Mataifa, na katika ukurasa wetu vile vile wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.